Khutsiakhe nende papa omusiani. Sese baba.
Ndabola mbu khusangalile sana litukhu lya lunoni khulola abana bakholanga shiharusi. Nenda khupa asante bachilile mbwo khandi babere bulamu burabwa.
Tushangilie baba ya kijana. Twende kwa baba ya msichana.
Kanisa hamjambo. Ingawa mimi sio mgeni sana, nishatembea hapa wakati mingi, tumeshiriki nanyi maombi na msalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjamboni tena. Mimi ni Clarence Nduru, baba msichana, na mimi nimefurahia siku ya leo, ingawa walikuwa wanaishi kwa giza, wakasema wanataka kutoka mbele yetu na kwa watu wote wajue wamepanda sana wakae pamoja. Na washukuru na watakia maisha marefu ili waendelee na ndoa yao. Asante.
Asante sana, tushangilie baba ya msichana. Bane. Mkitaka kuzeeka mfurahie hawa wazee. Mama ya msichana, mama ya msichana.
Nyanzile sefwe uli mwikulu, akhubolelanga wakhuyanza, somanga amakhuwa malayi kayonga kosi Yesu wanyanza. Nyanzilepo Yesu wanyanza, Mwami Yesu wakhuyanza. Nyanzilepo Yesu wanyanza, yakhuyanza ifwe. Okwali likanisa lyosi, abacheni befwe, abachemere mulembe bosi, mulembe khandi. Ise sangalile khushila shichila ndali khubolela abana bakhola harusi, ise shikhola tawe, khaba omundu wekhufwalila. Lakini ndamala ekhole ma ndafwalile nga kakhola omwana khandi nga omwana afwalanga. Kachila nibole mbu asante mukosi pe inzu yabwe Nyasaye akasie. Asante.
Embo sana, embo sana. Mama ya kijana.
Ndayanza Yesu omwami wayomba ebintu byosi musubiranga yenyene yafwa sikila wanyanza yamuyanza yamuyanza yafwa sikila wanyanza. Obuyanzi mutiti tusiesanie emirembe fwesi emirembe khandi bandu ba Nyasaye kalola keikhabi khunyasaye embwo khandi embwo khubasayanga nga lushita embwo abandu ba Nyasaye omwana inga imbolera acha khunyola obukhasi wacha niite namna hiyo nomukhasi nomusale Bakristo ndasangala khusila mainga ngolekho omukhana uyu muninda mako bakharakhara khomundu akhalayi bandu ba Nyasaye nerufwanana omusiani wanje ndakhana khachana khufwanana khekhusayila bana yaba ekhandu akho khabolanga khawonibwe noba khuchia mikulu ta balinde harusi yabwe makhandi singa kakhasaywa ano sikhukalukha inyuma mbwena mbwena ta nobuyanzi khandi mukamba kura khana mwisenero mbwitu wichali obwoki bana muyanza banyanzi bakho Jorodani karibuni khuli alala embo muno.
Embo sana, tuwashangilie wazazi, asante sana. Aya. Usipofurahia mama ya mwenzako, mama yako hatafurahia. That is okay. Tunataka ndugu mwenye ataongea ni mmoja pande zote. Wengine wanasema tu mimi naitwa Martin, mimi naitwa Joseph. I don't need everybody to speak. Ndugu mmoja mwenye ataongea, mandugu, basi ani babu. Pande bosi. Pande bosi. Yeah.
Yeah, singeza bali kwenya kwanga. Kulalocha kukola lira ndio bola kosindu. Huyo ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. Hata awe na koti moja. Huyo ni chaguo lako. Usema kwa mkhana na walena. Iwe nende. Babili. Eh? Okay. Sasa nyumba tabangwana mumangana mengi ta. Buli muntu atuloma kwa mkwibikiti. Embo.
Haleluya.
Naam.
Mulembe bosi.
Mirembe Mirembe.
Mulembe khandi. Echo mwami. Ise khumera bananga Frederick Nduru ndo musiani wabwe.
Yeah.
Sangaye uhudhurie wasilisha ndoa yabwe ino. Kachile kata ndurabele mkoroba. Kata sasa ino mbulacha ngone lakini sinyala kukona tawe.
Kona ta.
Bado niko sawa. Bora asante.
Tushangilie ndugu yake jamani.
Obwali abacheni and wosi wole ano. Hujambo?
Atuja.
Okay. Mimi sitaongea mengi, lakini tuko na furaha na shukrani kwa sababu kwa siku ya leo Shem amehakikisha sasa ameanza kukaa na dada yetu. Sasa mimi sitakuwa na mengi, majina yangu ni Henry Nduru.
Amen. Tushangilie Kelvin. Aha.
Abechere khu harusi ya Semu nende Mulamwa ndakhamusiesia mulembe mwesi, mulembe khandi.
Yeah. Amen.
Ise ndi nobusangali kabisa. Semu ulabisia inyumba yiye nende Mulamwa. Khe yako kosi pe Nyasaye niyo akholile, khe khwakhasaba cha embuo yako konyene.
Embusa. Ira.
Ila bananga Festo Toka.
Thank you, Festo. Tushangilie Festo. Aha. Jenny.
Mulembe bosi, mulembe khandi.
Yeah.
Se khola mbola cha pongezi khumwana wefwe Shem okhukholakho kene kano mbu sikila khenilwo lwokhuranga khulolakho musiani wefwe nakholanga.
Very good. Yeah.
Shumanyile kaba nefwe nakholekho ambeli yala tawe. Khe sekhupaye mbuo Shem khukhwongosa andi khukhwemelela Nyasaye amukhonye achilile khuba mbuo. Khe sindi namenji tawe niyako konyene. Elila bananga Moses Wele.
Embo Moses, Kevin, Frederick nende Festo kubalabole tuwashangilie wanapoenda kuketi. Malize.
Asante madhabahu yetu matakatifu, wageni wa heshima na wageni wote, hamjambo? Hamjambo tena. Biblia inasema he who gets a wife gets a good. Shem, thank you for getting a very wonderful thing in our life. Shemeji, karibu nyumbani na Mungu apate kubariki ndoa yenu. Amen. Kwa majina ni Dan Maso Mito Pete, nikiwa ndugu ya Shem na shemeji yake sitaji jina. Haleluya.
Aha. Aha. Nimesense na nimefeel. Nimejua tutaongea. Aya, dada zao pande zote. Dada anakuanga na mambo mingi. Hapo ndio restrict. Dada sisters, sisters wa Elizabeth, sisters wa Shem. Na nimanya kumundu tile microphone wemele program. Manya kuwali tight. Manya kumundu na nyarabi niye ka office. Sipasha syanye la igwe siro sya makala. Kenyambe nindi chako kubyanje. Nyanzire sefwe oli mwikulu. Sister wa Eliza ni gani? Moja hivi. Sister sawa wengine? Shem. Oh.
Kuchake nde mukhana wanga Shemu, shemeji wa Eliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwangu ni furaha na pongezi kwa ndugu yangu na dadangu. Karibu katika boma letu dadangu. Jina Lea Ngoya.
Huyo ni mwalimu wa Hope, mwana njolango wa Hope. Tushangilie mwalimu, asante sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi nikiwa hapa niko na furaha tele tele kumshukuru Maulana kwa yote aliyotenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Shemu akiwa anametameta hivyo, Mungu ndiye alipanga sisi tufuatane na Shemu. Kwa sababu mimi natembea na Shemu, kikutana na mimi siachani na Shem, kila pale tunapoenda tunaenda na Shem. Kwa hivyo Mungu anajua sababu, na yote naachia Mungu, na naomba Mungu asimame na mimi pia, mimi nimetamete kama Shem.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa upande wangu ni shukrani kuu kwa Mungu kwa yote ambayo ametenda katika nyumba ya Shem. Na zaidi ya yote ni maombi. Kwa majina anaitwa Sara Ananda Ngoya.
Aha, Sara anaanza ngoma.
Barikiwe.
Asante sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ise nise mukhana anga Shemu mukhulundu. Na Bwana asifiwe. Nise walelanga Shemu uyu. Bwana asifiwe. Kata kuche mukanisa yanondanga lyambola nochicha mulikanisa la kirola khana sekufuate. Bwana asifiwe. Kata londa uliye nibabolanga Shemu alienda harusi. Bwana asifiwe. Ndamala nimbola Nyasaye nakakhonya litukhu ilyo liole lisina. Bwana asifiwe. Kata lwanda be Nairobi nibabola mafura kanine kanine nawole. Bwana asifiwe. Natenda kanyalikha nimbola harusi ya Shemu mpaka njole. Bwana asifiwe. Nani chomya chomwami. Chomya chomwami. Nyasaye akhonye nyumba ya Shemu nende mulamwa bachilile chometameta singana bebikhila mauwa mbo bameta pete hivyo. Ni hayo tu na Mungu awabariki. Kwa majina ni Rita Mandera Ngoya.
Rita, ola washema tilo mkono kuna. Embo, khupira kwa shemo mkono.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nimefurahia kuja kuhudhuria harusi ya dada yetu mkitinda mimba, na nimefurahia kabisa, ndio msichana wetu mdogo. Nimefurahia, najua hiyo inafuata, hata mimi nitafaa.
Aha.
Ni hayo tu na
Unabii ukamilike. Tumshangilie dada ya Elizabeth. Haya, hapo nimemaliza. Hebu lange bana babwe no. Bana benyu bali kumuno. Msira kuibula. Oh. Receive the children. Sasa okay. Aya bulai. Kwitse kunyala kwako ndekuka. Babula. Aya bulai senje ne khotsa bande bose. Wow. Aha. Nitamwimbia Mwokozi wangu daima. Tarumbeta ikilia mimi nitamuimbia. Mimi nitamuimbia, mimi nimuimbie.
Madhabahu yetu,
Yeah.
kwaya yetu nzuri, bibi harusi na bwana harusi, wasimamizi wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Sioni mikono, sijui ni maiti mochari. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Amin. Nikurudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa siku ya leo, yeye ndiye alipanga na ikawa hivi. Nishukuru kwa ajili ya kijana wangu Shem. Mungu ni mwema. Kwa ajili wakati mjomba wake alikuwa anafundisha Ipali MTE, aliambia Shem, Shem, ukuje ujifunze neno la nani? La Mungu.
Na Shem akauliza, kwani mimi nataka kukuwa mchungaji? Akamwambia kujifunza neno la Mungu si kukuwa mchungaji labda, lakini ni kufanya nini? Kujua neno la Mungu. Mimi nirudishe shukrani kwa ajili saa hii Shem ni mchungaji. Haleluya. Alafu cha pili, Shem ameniletea msichana mrembo sana. Karibu nyumbani kwa shemeji yangu. La tatu ni kuambia Shem, mjomba wake alisema nikifika hapa nikusalimu, hangewezeshwa leo tena kwa kanisa lake ana harusi. Mbarikiwe sana. Kwa majina ni Selfa Lwamba.
Tushangilie sana Mama Selfa. Thank you, mama.
Bibi na bwana harusi ndabacheni befwe bosi abakurire omukhoyiku ndakhabola bwakhela bwile khandi ise nise khocha wa Shem, Mwalimu Francis Opete lira Rose Opete, Francis yaulukha onduchisene mbilenje bibye khubuyanja bukali bwandi nabwo lwa bana bano.
Yeah. Yeah.
Ndakhabola Shem, God is good and God loves everybody. Janda khametakho Nyasaye niye ukholile kano kosi makhandi you have to know marriage is not a bed of roses. Tuko na milima na mabonde. Mumbere ndakora Luswahili khalisono khuli nobutinyu lakini mukosi khwifilana ndio our marriage has to stand with God on our side. Makachile mbole khusangale ndekombe chabe babanje bano obulamu bulayi obwabachakile inyanga ino Nyasaye abakhonye bamete khukingulukha sana. Shetani omubi achende yale silikho syabalema mubulamu bwabwe Nyasaye abakingule batole. Asante sana.
Asante sana, tumshangilie mami. Asante sana, Mungu akubariki. I'm exhausting it. Aha. Esiama. Esiama. Mlala. Esiama, siama sita mundu mlala. Ye, tushangilie sana baba na kuja. Esiama ni sirai bola mrendo winjira msiama. Wamenyenyene mrebo limonyo. Mbole njira msiama.
Seme shukrani kwa wale wote wamefika mahali hapa kwa ajili ya Shem. Wote tusalimiane katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, nihurumie tu niite viongozi wako wawili, sababu hii issue ikitokea, Shem alikutana na viongozi na akaongea nao.
It's better wakuja haraka tafadhali.
Nikiongea peke yangu wanaweza kasirika.
Just come over please.
Please. Mimi nikimalizia niseme hivi. Kwanza mimi si mgeni kwa macho ya wengi, but kwa hii kanisa mimi ni mgeni. Tulikuwa na wife alikuwa kwa hii kanisa, naitwa Diana. Mimi ni mzee wake. Kwa majina naitwa Patrick Okonda.
Tushangilie Baba Patrick.
Nimekuwa na mkutano mahali but ilibidi niharakishe nifike kwa hii kanisa, at least nisikie hata kama ni mahubiri. Nimejifunza kitu moja ama mbili. Kwanza nikitoka mahali hapa kuna mtu naenda kuachana naye ama kuna watu naenda.
Yes.
Ya pili, ndio naangalia penye natoka ni kama niko kwa giza, so ni kama sijafika. So yafaa niingie kwa sehemu karibu anielezee hii mambo na kufika, hii anielezee yeye amefika aje. So nimekuja hapa siku moja, but nimejifunza mambo mbili yenye nitatoka nayo hapa. Kwa nikutane na wife nimwambie, unajua tunakaa lakini tunakaa kwa giza pia tena hatujafika. Sitachosha na mengi. Mimi natoka Ebwiraje Mkuya. Shem ni ndugu yangu.
Mwambie tu pongezi, shikilia mahali penye umeshikilia mahali hapo. Pia sisi tuko nyuma yako tunakufuata. Kikundi pia wale wenye hawako, chairman hayuko, ako na safari kidogo, but amesema kwamba tumwakilishe na tumwambie, amesema kwa tukwambie shukrani kwa hiyo kazi yenye umefanya.
Thank you. Barikiwa sana.
Kabla sija wacha microphone, wacha simamishe tu watu wa kikundi ya Bukuya City. Wewe tu watu wa Bukuya ni wamefika.
Ninaona uniform, ninaona uniform. Nikisimama tu sema tuwashangilie, tuwapee vigelegele pia. Hakuna fedha, hakuna dhahabu, tuko na furaha kwenu. Asante.
Asante kwa kufika, barabara imekuwa mbaya juu ya mafuta, lakini mmekazana.
Sasa kuche mwana.
Asante.
Embo. Haya. Haya.
Ningesema ya kwamba madhabahu ya leo, bwana na bi harusi, wanakwaya na wageni wengine wote pamoja na wanachama, habari zenu?
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi sina mengi, nilicho nacho ni furaha kwa ajili ya Shem pamoja na nyumba yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunawaombea amani. Kwa hivyo Shem tunatembea naye pamoja kwa chama. Chama chenyewe ni Bukuya City, mimi nikiwa karani wake. Kwa hivyo tumeingia hapa kwa wingi ni kwa sababu ya furaha ya Shem.
Yeah.
Vile mnaona akitabasamu hivyo, yeye hata kwa chama ni hivyo tu.
Yeah.
Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya furaha, tuwaombee nyumba yao, Mungu alete amani na upendo iweze kudumu. Kwa hivyo kwangu mimi kuingia hapa ni mara ya kwanza na nimeweza kubarikiwa sana. Tubarikiwe pamoja. Majina ni Ann Omonya.
Asante sana Ann, tusherehekee Ann.
Niheshimu madhabahu ya leo, wageni waheshimiwa na wageni wote mkiwemo. Hamjambo.
Hatujambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia mimi niseme ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu, maana kufika hapa si rahisi, ni mkono wa Bwana. Siwezi amka tu leo na kesho niseme ni hapa, nitakuwa nadanganya. Lazima neema ya Bwana ionekane.
Right.
Shem, niseme pongezi na umepata ua nzuri, kitu nacho umepata.
Yeah. Amen.
Kwa hivyo ua nzuri ukitaka isinyauke ufanye aje?
Nyunyizia.
Kwa hivyo maji isiishe. Kwa majina ni Trufena Mary, nikiwa treasurer wa Bukuya City.
Akwenda maji mitungi na mitungi.
Asanteni.
Amina, asante sana, tumsherehekee. Thank you, thank you. Square City. Tuna chama pia.
Madhabahu, wageni wote wa Shem, hamjambo.
Hatujambo.
Wageni wetu waheshimiwa, hamjambo. Mimi nishukuru kwa sababu ni siku njema tumefika siku ya leo. Shem amepata kitu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Shem kwanza ni shemeji yangu. Aliniambia anataka kwenda kutafuta huko na mimi nikuje nibuku kwao. Sasa mimi nimebook. Kesho nitakuwa na mimi nitakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa nimewakilisha chama, tunakuwa na Shem kwa chama. Chama ni New Day Youth Group. Shem, chama kimesema shukrani kwa kazi ambayo umefanya.
Amen.
Na hata sisi tuombee. Tutakuja pale penye huko. Hata mimi natamani kuwa pastor vile ume.
Tushangilie. Asante sana.
Kwa majina naitwa Moses Osabwa, natoke Busubi.
Asante sana Moses.
Asante.
Tumpe Moses furaha yetu ya Jordan jamani. Asante.
Okay, hamjamboni wote?
Hatujambo.
Hamjambo tena?
Hatujambo.
Mnafurahi ama hamna furaha siku ya leo?
Tuko nayo.
Okay, sawa. Okay, hata mi leo nimefurahi kuona harusi ya Mr. Shem na ni pastor wangu, jambo la kwanza. Okay, jambo la pili, tuko naye kwa chama ya mtandao ya bodaboda, alafu ni member very active, tunampenda sana. Vile mnaona anatabasamu hivi ndivyo hata kwa chama, matoleo, kila kitu anatabasamu vile mnamuona hivi. So na chama ya pili tuko naye kwa Anointed Youth Group, na mimi ndio vice chairman wake, na hapa ni pastor wangu.
Sasa vitu zinaenda hivyo. Vice versa. So tumefurahi siku ya leo, ndio imebidi tukuje alafu tufanye nini? Tushuhudie harusi yake. Asanteni. Kwa majina ni Thomas Kuya, hili ni kanisa langu. Huwa nashiriki hapa.
Asante my son, tumshangilie sana. Thank you more.
Okay, na niko na treasurer wa chama cha Anointed. Atawasalimia kidogo.
Anointed. Anointed.
Atawasalimia kidogo, ako hapa.
Wow, nimependa hilo jina jamani. Tushangilie tu anointed. Anointed. We are anointed.
Hamjamboni wote, hamjambo tena.
Hatujambo. Hatujambo.
Kama vile mwenzangu amesema, sisi tumetoka Anointed Youth Group, tumekuja kuwakilisha wenzetu, wamekuwa na shughuli mbalimbali, lakini sisi tukasema tufunge shughuli zingine tukuje tushuhudie harusi ya mwenzetu. Kwa hivyo sisi tunapongeza tu Bwana Shem na bibi yake, tunawatakia kila la heri, Mungu azidi kuwalinda na ndoa yao iwe ya furaha na amani. Tumeshukuru na sisi tumekuja hapa kuwakilisha chama, tuko pamoja na nyinyi.
Yeah. Barikiwa sana, tuwashangilie. Asante kumaliza. Bwana awabariki sana. Tunataka tuingie kwa mlalere vyano baadaye, mlalere spasa baadaye, mrahame saino time, mchakulere saino cha baadaye, baadaye, nasema mbare homo. Nasema mbare homo. Na kweli hizi zawadi vyama vino. Umia uno. Nodi ni nodi. Mpaka ingie fungu la 10 mbio. Okay. Sawa. Tulete, tunataka tunamaliza hivyo. Tulete kwa mistress wa Shem na Elizabeth. Bantu bilikuwa na bemba. Hawako, wanatafutana, wameenda nyumbani. Hubiri leo. Tulete chairman steering committee ya nyumbani.